Meza kuu ya Mama Askofu ndio kiongozi wa msafara. Ningependa kumkaribisha kwa heshima ili aweze kuwatambulisha wote alioambatana nao, alafu nitaendelea na wale ambao wamebaki. Tumpige Yesu makofi kwa ajili ya Mama Askofu. Amen. Makofi kwa ajili yake, bado ongeza makofi kwa ajili yake. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba timu yote ije hapa mbele. Kama mnaweza kupeana hizo simu alafu mje huku mbele. Picha tunahitaji, lakini na nyie tunawahitaji. Fundi mitambo tunakuomba huko. Fundi mitambo tunakuomba huko.
Asogea karibu, tunachukua picha kabisa.
Nikihesabu msipotimia lazima nitafute aliyebaki.
Waombeni wakusaidia kupiga picha.
Haleluya. Naomba basi mtabasamu.
Tabasamu Masai.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwepo hapa Kirungu. Haikuwa rahisi kwa sababu mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa tumeanza hili jengo na ilikuwa kazi kweli. Na hii kazi ilikuwa ngumu, ingawa niliahidi, na ile ahadi ndio iliyokuwa imenifunga ya kwamba tukimaliza jengo tutafanya mkutano. Lakini kwa ile kazi ilivyokuwa ngumu niliona mkutano bado. Kwa hiyo mwaka jana mzima hata tulikuwa hatujamalizia, ingawa hata sasa naona bado. Lakini tuliona ni vizuri tuondoe ile nadhiri. Kwa hiyo tulipokuwa tunapanga mikutano ya mwaka huu, nilisukumwa sana kuja Kirungu. Mungu alinikumbusha ile nadhiri na nikasukumwa kwamba ni lazima nije kuondoa ile nadhiri. Na nikawa nimeamua kwamba tutakuja Kirungu.
Amina.
Lakini nilipokuwa naomba nilianza kufikiri sasa pale Kirungu tutamhubiria nani? Maana niliona kama huu mji ni mgumu, na pia niliona kwamba anga ni nzito, na nikafikiri tutafanya nini. Kwa hiyo nikawa ninahangaika kweli, ninasumbuka ni jinsi gani tutaweza kuwakusanya watu pale Kirungu. Na nilipokuwa ninaendelea kutafuta na nikaanza kutafuta tutakwenda na nani pale Kirungu. Kwa hiyo ilibidi kuomba Mungu kweli, kwanza tupate timu sahihi ambayo itakwenda Kirungu, lakini pia tufanye nini ili tuweze kuwapata watu wa Kirungu. Kumbuke ya kwamba Mungu ni wa upendo, hapendi hata mtu mmoja apotee, hapendi hata mtu mmoja aende jehanamu. Ninakumbuka Jumapili iliyopita nilikuja hapa nikawauliza wale majirani zenu wanaowazunguka wako wapi? Lakini sasa katika mkutano huu mmenisaidia kuelewa kwamba kumbe inawezekana kuwaleta majirani, si ndio watu wa Kirungu? Si inawezekana kuwaleta majirani, eh? Mama ameshuhudia pale kwamba alikuwa hajawahi kushuhudia watu, kuingia nyumba kwa nyumba kushuhudia. Lakini katika mkutano huu aliweza na alifanikiwa. Ninaamini wako wengine ambao na wenyewe wanaona kumbe wanaweza kushuhudia. Hebu inua mkono wako juu. Watu wa Kirungu ambao wanaweza kuwashuhudia wengine na kuwaleta. Waambie tu Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Nilikuwa na shida hii na hii, nilipookoka akanifungua. Njoo na wewe. Tayari umeshamshuhudia mtu na umemleta kanisa. Kwa hiyo hilo lilikuwa linanisumbua, tutafanya nini? Nikawa nimesukuma kwamba lazima tuingie nyumba kwa nyumba tushuhudie.
Lakini pia nikaona haitoshi kuwahubiri tu watu wako, lazima tutafute hata na sinema ili usiku pia tuwakusanye. Unajua, ukipanda mbegu, mbegu haipotei, ni lazima ile mbegu itaota tu. Hili neno lililosikika hapa, hata kwa wale waliokuwa majumbani, hii ni mbegu imepandwa. Na mbegu ambayo ni neno la Mungu halianguki chini bure, ni lazima litaota, kama sio leo, kesho, kama sio kesho, kesho kutwa. Lakini kuna mtu atasema nilisikia neno kwenye ule mkutano na nimekuja kuokoka. Haleluya! Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, hii ndio timu ambayo Mungu ametuwezesha kuwepo. Huu ni mkutano wetu wa kwanza kabisa katika mwaka huu wa 2023. Tuna mikutano kama 7 au 8 huko mbele yetu. Kwa hiyo tukitoka hapa tutakuwa tunaendelea na mikutano mahali pengine. Tutahitaji sana maombi yenu, kwa sababu kazi hii mnayoiona ikifanyika hapa, kuna mahali na watu wana kiu, nao wamefungwa, wanamhitaji Mungu, na sisi tumewekewa sharti ni lazima tuihubiri Injili. Sasa hawa watu wote ni watu wazima, si ndio? Hakuna hata mtoto mdogo. Kwa kila mmoja anaweza kujitambulisha mwenyewe. Hebu wapeni mic. Anzia kule mwisho. Ehe, unasema majina yako na katika hii timu ulikuwa unashughulika na nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Alan Martin, nilikuwa kwenye timu ya umisheni na nilikuwa kwenye kitengo cha sinema pamoja na kamera. Nimeokoka na nampenda Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mchungaji Boaz Joseph Mwenda. Kwenye timu hii ya umisheni mimi ni kiongozi wa mkutano. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hajasema ametoka Mpwapwa, sijui kama ngoja, sijui kama ana mke au watu waanze kuona maono.
Amen. Amen. Bwana Yesu.
Naomba mjieleze vizuri.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Ajishoi. Mpe wewe kwanza kwamba ameoa au hajaoa.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Alan Martin, ni Mkristo, nimeokoka, ni baba wa watoto wawili na nimekuja huku kwa ajili ya kumtumikia Bwana
Oya.
Na wake wangapi?
na mke mmoja. Nina mke mmoja tu. Ndio, na nimekuja huku kumtumikia Bwana na nikakaribishwa niwaonyeshe filamu. Nimeshukuru sana kwa umoja wenu na wingi wenu mliokuwa nao kila siku. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Boaz Joseph Mwenda, nimetokea Dodoma Mpwapwa. Nimeoa na mke mmoja na watoto wawili. Karibuni sana Mpwapwa na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Esther, nimetokea Arusha, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwenye hii timu nilikuwa nashughulika na maombi na kushuhudia pia. Bwana asifiwe sana. Na pia ni mama mwenye watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gaspar, nimetokea Arusha, nimeokoka. Kwenye timu ya umisheni, mimi ni dereva. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda watu wa Kirungu.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Winnie Ndaba, nimeokoka, nampenda Yesu, ninasali kanisa la DNPCT.
DNPC.
TNPC.
Pentekoste Kaloleni.
Amen. Amen.
Disciple Nation, tunaita Disciple Nation Pentecost Church, DNPC.
Amina. Mimi ni mwanatimu wa umisheni.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elisha mtoto wa Everest, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwenye timu ya umisheni, mimi ni mwimbaji.
Jamani, mimi simeshanifahamu ila nimeoa. Maana wengi walikuwa wanafikiri huyu ni mke wangu. Sio mke wangu. Ni kweli eh? Kwa mnafikiri ni mke wangu. Lakini ni mweupe hivi hivi, lakini yeye ni mdogo kidogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nina watoto wanne.
Bwana asifiwe sana. Na namshukuru Mungu kwamba amekuwa mwema kwetu. Semeni amen. Tuna mzigo tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba agizo kuu la Kristo limetendewa haki. Na wenye kutendea ni sisi. Kilichonibariki sana ni kuwaona waliookoka. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Hebu pige makofi ya shangwe kwa ajili hiyo. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mwenzako mkono kwa niaba. Hebu mwambie shikamoo. Amen. Kwa majina yangu naitwa Joshua Matthew. Mimi kwenye timu ya misheni ni mwimbaji na ni mpiga vyombo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Melkizedek William, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwenye timu ya umisheni, mimi ni fundi mitambo na nafikiri mama amenikaribisha hapa nikawa katika hii timu. Nimeoa na watoto wanne, ndio wa kiume wote, wa kiume wote. Ndio.
Tukikaa vizuri tutabadilishana moja.
Ningependa tu kuwatia moyo, kuambia kitu fulani wa watu waliookoka. Yaani hapa natoa ushuhuda wa kwangu mimi nilivyookoka. Nilipata kitu ndani kwamba nimeokoka sasa na ninaishi mtaani na familia yangu hakuna hata mmoja aliyeokoka. Sasa nitafanyaje ili niweze kuwa na hawa watu waliookoka? Maana nyumbani niliambiwa ukiokoka hakuna wa kukuzika, utakapokufa hakuna wa kukuzika. Kwa hiyo sasa niliamua kutafuta mwenyewe hawa watu waliokoka wako wapi, niwe nao, nitembee nao, nijue ni wapi wanakusanyika, niende niwe nao, wawe marafiki zangu mimi, niachane na ile wale wa kwangu wa mtaani. Naweza nikawa nao, lakini si katika namna ile waliozoea wao. Tutasalimiana na nini, lakini si katika mambo yao. Nabadilisha namna ya maisha, namna ya kuishi nao. Kwa hiyo nikaamua kuwatafuta watu waliookoka mwenyewe, nikajiunga nao. Na wanakusanyika wapi? Kule kule nilikokuwa walikuwa wanakusanyika, mnakazaniwa jumuiya, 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 huku sijui mnaita nini. Lakini nikatafuta mwenyewe, nikawa na kitu cha kutafuta. Naenda kuuliza kanisani, hivi kule mtaani kwangu mnapokaa panaitwa sehemu fulani, mnakusanyikaga wapi? Unaona? Au kama ni kanisani hapa, si lazima mchungaji au mama mchungaji au mshirika aje akutafute, twende kanisani, twende kanisani. Yaani hiyo inakuwa ni kama anakulazimisha, anakung'ang'anizia. Hivi unaweza kung'ang'aniziwa kula keki? Unaweza? Au pale unaambiwa kuna pesa iko pale na umemuona ameenda akaja nayo, anakuambia twende tukachukue, utalazimishwa? Si utaenda mwenyewe? Hebu fanya hivyo katika hii njia uliyoamua kuchukua na kumfuata Yesu. Na ulipochukua hatua pale kuja mpaka hapo, umeona kitu Mungu alichokutendea, amekufungua. Kwa hiyo ukipiga hatua nyingine tena utaona mambo yako mengine mengi mengi yanabadilika. Niishie hapo.
Amina. Mungu awabariki watu wa Mungu. Mnaweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmeiona timu, hawa ndio wametoka Arusha, ndio timu ambayo tumekuja nayo kwa ajili ya huduma ya mahali hapa. Timu ya umisheni ina watu wengi, kuna watu wako nyuma yetu wanaendelea kuomba kwa ajili ya mkutano huu hapa, na wengine walitamani kufika lakini hawajaweza. Ila kuna mmoja atarudi jioni, kama mlimuona yule dereva ambaye alikuwa anapamba anatengeneza jukwaa pale, atarudi kwa ajili ya kuchukua gari yake hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.